Wadada Center, ingekuwa ni mimi, kwanza namshukuru huyo dada amejibu vizuri. Na pia ingekuwa ni mimi ninaye mtoto, kwa sababu ninakoishi mimi sina mtoto, ila ningekuwa naye. Kuna watoto jinsi unavokuwa unamlea, labda kutoka kwenye mazingira ya mdada mwingine halafu kuja kwenye mazingira yako wewe mdada ambaye umemkuta. Mimi nilikuwa Mbweni, nilikuwa na mtoto wa miezi 6. Na huyo mtoto alikuwa ni msumbufu wa kula. Mpaka mamake alikuwa anasema, kweli we Johari utaweza kumlea huyu mtoto? Nikasema mama, hata usiwe na wasiwasi, mtoto atakula sawa tu. Tukawa tunazunguka kipindi cha corona, tunazunguka tunazunguka, nikamwambia hapana mama, imetosha, hii ni wakati wa corona, mtoto mwisho wa siku atapata maradhi. Kwa kuwa tuko wadada wawili tutakuwa tunasaidiana, japo mimi ni mgeni lakini huyu dada ni mwenyeji, atanielekeza sawa. Mimi nilikuwa nikiamka asubuhi, kazi yangu ilikuwa ni mtoto. Nikiamka asubuhi nampikia kwanza uji na chakula cha mchana, nasaga, naandaa kila kitu, namaliza. Mama yake anaenda kazini, ananiachia mtoto nikiwa sawa. Tunaingia sasa kwenye kazi ya mtoto, kumpa uji na hajauzoea kuunywa. Nikakaa nikaimba nyimbo zote kwa mdomo wangu ili mtoto anywe uji, lakini anakataa, mara anafanya hivi, mara anafanya hivi, lakini namuimbia hadi kilugha cha kwetu hakijui, lakini anakunywa. Mwisho wa siku akazoea. Umeona? Yule mtoto alikuwa anaenda ledi, lakini kila tukienda kliniki alikuwa anaongezeka kilo. Mimi nimemlea mpaka miezi 6, mwaka mmoja na nusu. Ndo nikawa nimepata dharura ya kwenda nyumbani. Lakini waliniomba sana sana niendelee na huyo mtoto kwa sababu alikuwa anakula vizuri mpaka mama alikuwa amkumbuki. Ila nilijitoa kununua hadi simu kubwa, kudownload ile akili, ili tukiwa tunakula nampa mtoto, anaangalia ile akili, akitabasamu mimi namtia uji. Ndo watoto tunavyowalea hivyo sisi tukiwa kwenye nini? Kwenye majukumu yetu ya nyumbani. Mama hajui kinachoendelea, ila unampa moyo akafanye kazi yake vizuri, na wewe ujue wajibu uliokupeleka nyumbani kwake. Asanteni.
Wadada Center. Mimi ningependa nimshauri hapo. Naona kama mdada mwenzangu anavunjika moyo. Cha kwanza kabisa, watoto ndio wana changamoto nyingi, lakini mfanye mtoto awe karibu yako. Ukimfanya mtoto akawa karibu yako, sidhani kama atakupa changamoto. Cha kwanza, mtoto sawa anaweza kuwa anasumbua kula, labda anapenda sana michezo hivyo. Lakini wewe kama dada inatakiwa ujue mtoto anapenda nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo mtoto muda wa kula, mtoto anasumbua kula, jua mtoto anapenda nini. Watoto ni wepesi kudanganywa, mdanganye chochote ili tu imradi aweze kula. Na usiruhusu ushindwe kazi kwa sababu eti mtoto anakusumbua kwenye kuvaa, kwenye kunini. Ongea naye vizuri, mdanganye, mchekeshe na kuahidi hatakusumbua tena kukimbiza kimbiza. Asante.
Naomba niongezee kwa mjukuu ambaye anasema kuwa mjukuu wangu anasumbua sana. Ni kweli nami nakiri anasumbua mara nyingine. Mimi huwa nachelewa kuamka kidogo, lakini wakati huwa nimelala sikio huwa natega, nasikia huko sebuleni, je, wanaendana vizuri? Nikiona kama huyo mjukuu amemsumbua sana, nanyanyuka. Nikifika pale pamoja na ubibi wangu, naweza nikasema watoto wangu asubuhi hiyo hiyo, mimi mama yako, anaanza kuchangamka, haya endelea kunywa uji. Au nachukua kitu wakati yuko mezani, nachukua, umeona mjukuu, kwa sababu wazazi wake hawakai hapa, wanaishi mikoani huko, wanakujaga mara chache sana.
Kwa hivi nachukua kitu kama hivi mezani, nasema umeona hiyo ndege, umeona hiyo ndege inatoka wapi? Inatoka mikoani, inakuja na dadi na mami. Mtoto kweli anaanza kula, unamnywesha na anakula. Kwa hivyo watoto wanahitaji kutumia lugha. Ukimchachacha sana mtoto, yani kama vile ana na yeye ana sijui hata sijui nitumie lugha gani. Yani kuendelea kumsumbua sana mtoto na yeye atakusumbua. Ukimtawala mtoto na yeye hata kutawala. Kwa hivyo tuwatawale watoto katika huduma. Tutumie lugha nzuri kwa kuwahudumia watoto. Tuendane nao vile vile. Na msifu yule dada ambaye anasema mtoto alikuwa amefika kwenye redi mpaka akafika kwenye green. Kwa hivi jamani, tupambane na watoto. Kweli kila watoto wanasumbua. Tutumie kila aina ya lugha ya kumwezesha mtoto aweze kuendana na wewe. Tusichoke.
Wow, jamani makofi. Na naona mada ilipofika hapo ndio kwenyewe.
Makofi.
Ndio kwenyewe hapo, ndio kwenye mshono hapo. Kwa sababu mabosi wengi wanahitaji wadada, 99% ni nini? Ni watoto. Ni mara chache sana kuta mabosi ambao labda wenyewe ni watu wazima wanahitaji dada wa kuwahudumia. Walio wengi tunaowahudumia wana watoto. Ni wachache ambao hawana nini? Watoto. Sasa hapa lazima tuhakikishe tunapafanyia kazi vizuri. Ukiona bosi wako anakupenda, ukiona bosi wako anakunyenyekea, ujue unaishi na mtoto wake vizuri, na sio tu kukaa naye vizuri kinafiki. Ukimwona bosi unamchekea mtoto, kuna na hao watoto hawadanganyi, watoto ni malaika. Mtoto atakukataa mbele ya bosi wako kwa sababu unaishi naye vibaya. Wewe unataka umchekee wakati bosi wako mama yake yupo, wazazi wake wapo, lakini mtoto anafanya nini? Anakukataa. Dada pale katoa mfano mzuri sana, akasema yani mtoto hata akipita tu, hata kama yuko na wazazi wake, anamkimbilia dada. Mazingira ya watoto ambao ni wasumbufu. Yani nimependa yule dada na mimi nampa sifa zake. Huyo aliyeimba mpaka nyimbo za Kilugha. Hakuna mtoto msumbufu. We dada ukiwa mbunifu na ukamsoma aina ya mtoto unayemlea, hakuna mtoto msumbufu. Bibi yetu hapa amesema vizuri sana. Ukiweza kumsoma yule mtoto na ukaenda naye, tatizo wa dada tunakuwaga na haraka, kama hivyo unataka umalize vitu vyako haraka haraka. Hapana, yule mtoto ni moja kati ya jukumu. Kitu kimoja ambacho hakijaongelewa ambacho nafikiri cha kufanya, mtoto anapochukua masaa mengi au muda mrefu, basi na wewe anza mapema maandalizi. Anza mapema maandalizi ili ule muda uweze kufidia. Umesha calculate ukajua kabisa, umepiga mahesabu, huyu mtoto piga huwa garagaza ili yale tunahitaji masaa 2, na unajua anaenda shule saa 1. Basi anza mapema ili huo muda, ndani ya huo muda mkifanya hizo kazi zenu, ule muda ambao anatakiwa kwenda shule anakuwa ameshamaliza. Kama ni usumbufu wake na kila kitu chake mnakuwa mmemaliza. Kwa hiyo ukifanya hivyo hakutakuwa na changamoto kabisa. Sasa narudia tena kusema maana ya hili jukwaa letu ni ili kupeana nini? Mawazo, ushauri, jinsi ya kuweza kupambana na zile changamoto. Kwa hiyo dada pale anasema hiyo kwake ilikuwa ni changamoto. Lakini na uhakika kwamba sasa kwa haya aliyoyasikia kwa yule, kwa bibi mwenyewe na sisi, kuna namna ambavyo sasa kwake haitakuwa ni changamoto. Si ndio dada? Tuko pamoja? Unafuatilia? Unasikia eh? Unaona kama umepata namna ya kwenda kupambana na hiyo changamoto ili isiwe tena changamoto, si ndio? Ndio maana ya hizi semina. Kwa sababu unaweza kukaa na kitu moyoni, na mara nyingi wadada wamejengewa uwezo wa kuona kuongea hivi kama ni kosa. Sio kosa. Tunakurahisishia ili uweze kufanya kazi zako. Si unaelewa? Unaelewa eh? Hii sio kosa kukaa hapa na kusema changamoto unayoipata sio kosa, ni sehemu salama, ni sehemu sahihi, ili bosi akisikia pia aweze kwenda kukusaidia kurahisisha kazi yako, lakini na sisi tukupe mawazo yetu ili uweze kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki zaidi, uifurahie kazi yako ili uweze kumhudumia yule mtoto vizuri zaidi. Kwa sababu sisi wote lengo letu ni ili muweze kutoa huduma nzuri kwa mabosi na watoto mnaowahudumia. Na ukitoa huduma vizuri na wewe mwenyewe ukiwa na furaha, si ndio jamani? Hata wewe mwenyewe utaweza kukaa katika hiyo kazi ili utimize malengo. Lakini utakapoanza kusikia moyoni ni changamoto alafu unaogopa kusema, Matokeo yake ni kwamba baada ya siku mbili tatu unaanza kutuambia nimefiwa, si nimepata hiki dharura, kumbe hamna lolote. Ni changamoto alikuwa nayo akaogopa kusema, si ndio? Sasa kwetu sisi huo sio utaratibu. Utaratibu ni kwamba changamoto zote tuzijue, tuje pamoja, sisi wote ni binadamu, kila mmoja ana namna yake ya kutatua changamoto, tunazidiana maarifa, na uhakika dada kuna namna amepata neno hapa litakaloenda kumsaidia katika utendaji wake wa kazi. Haya, tuendelee.